Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa idhni na huruma yake tabaraka wa taala nitakuletea anwani inayosema uchawi wa chale tochi. Uchawi wa chale tochi. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo huwakuta watu wengi katika maisha yao. Wengi wameharibikiwa maisha, maisha yamekufa kabisa kabisa, na tumaini jipya halipo tena kwa sababu ya kufanyiwa chawi kama hizi. Nini linaloenda kutokea? Nisikilize kwanza tuone maajabu ya hawa wachawi wenye kuweza kufanya haya mambo ya chale tochi. Na tunapomzungumza mchawi, kumbuka na sheitani hayupo mbali, kwa sababu tumeambiwa katika Qur'ani kwamba na sheitani ndiye mwalimu wa mchawi. Sema wayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi illa biidhnillah. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotueleza. Kwa hiyo kama ni sheitani ndiye mwalimu wa wachawi, kwanza tuanze kwa mwalimu mwenyewe anasemaje, yani namna gani alivyoapiza yani kwetu sisi wanadamu. Subhanallah, Malikul Quddus. Mwanachuoni anaanza kusema walama turida ibilisi min rahmatillahi jalla waala, wakati Ibilisi kipindi hicho, zama hizo, yani alipofukuzwa katika rehema yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, walaanahu Allahu taala ila yaumi ddini, na Mwenyezi Mungu akaweza kuwa amemlaani Ibilisi toka kipindi hicho mpaka laana hizo zitaendelea kumiminikia ila yaumi ddini, mpaka siku ya Kiyama. Sasa qala Iblis, Ibilisi naye akasema, yani naye Ibilisi akatoa laana kwa wanadamu. Yani Mwenyezi Mungu kamlani Ibilisi, alafu Ibilisi naye akawalaani wanadamu. Watalaba min Allahi azza wa jalla al-intidhari ta'jil. Lakini pia Ibilisi huyo pamoja na yote hayo, baada ya kulaanika pale, akatafuta akaomba kwa Mwenyezi Mungu kulepezwa muda, kuachiliwa muda, au kuachwa aendelee kuishi duniani mpaka siku ya Kiyama. Na ya maneno aliyoweza kuyazungumza na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatuletea katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ili tupate kujua kilichojiri wakati huo. Qal, akasema Iblis katika Suratul Arafi aya ya 14 anasema qala andhurni ila yaumi yub'athun, sema e Mwenyezi Mungu, naomba uniache mpaka siku ya Kiyama, siku ya ufufuo uniache.
Naye Mwenyezi Mungu akamjibu katika aya ya 15, anasema qala innaka minal mundharin, haya hilo ombi lako mimi nimekupa. Yani kaomba ombi aachwe mpaka siku ya Kiyama asiye akafa, na Mungu akasema haya hilo ombi lako nimekupa. Kwa hiyo tokea wakati huo Adam kuumbika mpaka leo hii Ibilisi hajawahi kuonja umauti, anaendelea kuishi. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu wasifa wake yani hana kawaida ya kunini ya kuhalifu, ya kwenda tofauti na ahadi yake. Madamu ameshaahidi kwamba wewe utaendelea kuishi, basi hana kawaida ya kuhalifu, na Ibilisi analijua hilo. Nini kilichotokea? Ibilisi akasema katika kwa maneno yake, na Mwenyezi Mungu akatuletea tujue kilichojiri wakati huo. Anasema qala fabima aghawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, anasema kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu umeweza kunipotosha kwa sababu tu ya huyu Adamu huyu, basi la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim, kisha nitawajilia mbeleni kwao, nitawajilia nyumani kwao, wa an aimanihim wa an shamailihim, nitawajia kuliani kwao, nitawajia kushotoni kwao. Wala tajid aktharuhum shakirin, wala hutoweza kumpata katika hao wenyeweza kukushukuru na kurejesha shukurani kwako wewe Allah. Sasa haya ni maneno ambayo ni maneno mabaya sana aliyoweza kuyazungumza Iblis, kwamba sisi wanadamu sote kwa ujumla wetu, atatujia mbeleni kwetu, atatujia kutokea nyumani kwetu, atatujia kutoka kuliani kwetu, atatujia kutoka kushotoni kwetu. Wewe ndugu yangu, unafikiria wapi unaweza kumkimbia shetani? Wapi unaweza kumkimbia Ibilisi kama sio kutegemea nguvu yake Allah tabaraka wa taala? Kwa yukhbiri taala annahu lama nadhara Iblis akhadha fi maanidih wa tamarradih faqal, asema kumbe wakati mwanachuoni ndo anafafanua hapa sasa, kumbe wakati Ibilisi alipolaanika kisha akaanza kuonyesha ule ujeuri wake, ule ulaana wake aliolaanika, akisema nitawapoteza waja wako na nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Mwanachuoni anasema ai aqsim bi aghwaika li la aqudanna lahum sirataka almustaqima wa sirata almustaqima huwa kullu tarka alkhair allati tuadi ila ridahu ta'ala. Asema nitawakalia katika njia yako iliyonyooka, na njia iliyonyooka ni ile ambayo kile kitu ambacho chochote mwanadamu atakachokifanya kinamridhisha Mwenyezi Mungu, ndiyo maana ya sirata almustaqim. Kwa hiyo hicho Mwenyezi Mungu, shetani amesema atawakalia katika hayo, maana yake kusali atatukalia hapo, kufunga atatukalia hapo, sijui kutoa zaka atatukalia hapo, kufanya kazi atatukalia hapo, kuoa au kuolewa atatukalia hapo, sijui kuendeleza familia, yani yale yote ambayo ni muhimu na ni mazuri na Mungu anayakubali, basi atatukalia katika njia hizo. Ndipo hapo ninapokuja kwenye kitu ambacho ninachokilenga kwa yale aliyoyazungumza ya kwamba leo hii sasa wachawi wamekuwa wanatuzunguka kwa sababu mwalimu wao bado yupo hai. Leo hii wachawi wanatufanyia mazonge ya kila aina. Leo hii wachawi wanatuchanja zile chale kwa maana ya kututengenezea network baina yetu sisi na wao, yani kiasi kwamba ambacho inafikia pahala chochote unachokifanya wewe yeye kule anajua. Chochote unachokinong'ona yeye anajua, chochote unachokianzisha yeye anajua. Umepata kazi anajua, umepata pesa anajua, umekosa anajua, umelala wapi anajua, vyote hivyo anajua, kwa maneno maalumu ambayo ushahidi maalum. Anasema nitawajilia mbeleni kwao, nitawajilia kushotoni kwao, nyumani kwao, hivyo. Maana yake shetani anatujua sisi kindakindaki. Ndivyo hivyo unaweza kusema mchawi anakujua wewe ambaye aliyekuroga kindakindaki, kindani ndani zaidi, yani huwezi kumkimbia. Sasa basi, kwa sababu na zile chale tochi zinatengenezwa kwa ajili ya kukufelisha, kukucontrol wewe maisha yako, Unataka kufanikiwa anafinya, unataka kupata anafinya, una mpango gani umeupanga na ufinya, sijui una ahadi gani mmeahidiana na mtu fulani. Yani kwa hiyo wewe unakuta ni mtu wa kuharibikiwa tu, hakuna unachokipanga kikaongoka, hakuna unachokiahidiana na wenzako ahadi ikakamilika. Yani hakuna anayekuona akakufurahikia, hakuna anayekuona akakupenda, hakuna unayemuita akakuitikia, hakuna utakayeweza kutoweka kwao akakukumbuka. Yani wewe upo ni vururu vururu. Hizo zinaitwa ni chale tochi. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ndio nikasema tunakuja kukuleteni kitu adhimu sana ambacho tunakiita chale tochi, ambayo tunaenda kuifuta kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunaenda kukata ile network, wao wasituone kwa mtindo ambao wanautaka wao, wala wasitufikie kwa mtindo ambao wanautaka wao katika hali ya namna hiyo. Hebu sikiliza haya maneno ndio utaamini kwamba na wao zile network zao zinafanya wao waweze kutuona, wao ile network yao iwe karibu na sisi au karibu yako wewe ambaye tayari unazo hizo chale tochi, ushachanjwa. Kuna mtu mwingine unakuta kalala kachanjwa upande mmoja au huku huku na huku, au mwingine kachanjwa hapa mbele, mwingine kachanjwa hapa kifuani, mwingine kachanjwa kwenye mapaja, mwingine kachanjwa mgongoni, mwingine kachanjwa kwenye mabega, mwingine kachanjwa kwenye mikono. Almuhimu kila sehemu ambayo yeye atakapoona panamtosheleza kuwa ni network yake inanasa vizuri, antena yake inakamata vizuri kwako wewe, na hiyo inafanya kwamba yeye akukontrol na akujue wapi ulipo, unafanya nini, umepata nini, una furaha, una vyote hivyo anajua. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika Suratul A'raf aya ya 27 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Anasema Mwenyezi Mungu hakika yeye anakuoneni, shetani anakuoneni yeye na vizazi vyake, vilembwe vyake, watumishi wake, wafuasi wake, wanakuoneni kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Leo hii mchawi anaweza akaingia ndani kwa namna ambayo sisi tusiweza kumuona, si ndivyo? Leo hii kuna majini yamejaa ndani kwa namna ambavyo sisi hatuwezi kuyaona. Leo hii tunasumbuliwa na majini mahaba ndani humo, na anajikuta kwamba yupo katika hali ya yale majamiano kwa namna ambayo yeye hamuoni. Si yapo hayo, yapo hayo ya wachawi leo hii. Kuna pahala sehemu moja mimi niliwahi kupita maeneo ya Zambia, kama unaitafuta Kongo kule kuna chawi ambazo yani mchawi amekaa hapa, labda mwanamke amekaa kama hatua 50 mbele kule, yuko na wenzake wanacheka, labda wanasukara na nini, lakini yeye huyu mchawi yuko hapa pale, yeye hapa wanafanya tendo la ndoa, yani kiasi kwamba hata wale kule wamekaa kwenye kibaraza kwa pamoja wakamwona mwenzao kana yani amebadilika mazingira ya ule ukaaji wao na nini, atajinyonga nyonga pale kama kinyonga na kadhalika, kumbe anajikuta yuko anafanya mapenzi na mchawi amekaa pembeni kwa namna ambayo yule hawezi akamuona. Huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haithu la tarawnahum, wao wanakuoneni kwa namna ambayo ninyi hamuwaoni. Sasa basi tunaenda kukata ile network ya kichawi ambayo inakusumbua kila siku katika maisha yako. Umepata safari ya kwenda bara Amerika huko, bara Asia, Ulaya, lakini hakuna kinachoongoka kwako kwa sababu network ulianzia nayo hapa hapa Afrika, wewe ukasafiri huko, hakuna kinachoingia, hakuna kinachokamatika kwako. Yani hata pesa ukiishika hivi kama inateketea, yani unasema sijui kuna kitu gani katika maisha yangu mimi, Na mwingine kazi anaipata vizuri tu, lakini hana anachokifanya, si wa A wala wa B katika hali ya namna hiyo. Yote haya ni matatizo ambayo yanayakuta watu. Hii ni dawa maalum inaitwa Chale Tochi, na mimi nimepa jina hilo hilo Chale Tochi, kwa maana ya kwamba hii dawa utaichukua Na kuchanganya na mafuta maalum ambayo nitakuja kukueleza hapo baadaye, kwa wale ambao watakaojaliwa kuyapata haya mafuta. Hii dawa utachanganyia na mafuta maalum, halafu utatumia kuchua katika mwili wa mtu husika. Na hata kama ukataka mje huku kwetu sisi pia tunaweza kuwasaidieni katika hali ya namna hiyo, lakini huko mkijisaidia wenyewe ni bora zaidi. Kwa hiyo unachua katika hali ya namna hiyo. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo pia vitahitajika viweze kupatikana kwako kabla ya kuchukua hii dawa na kuchanganya na kuanza kujichua. Kuna vitu fulani fulani nitakuja kukuelekeza, na maelekezo yote yako hapa hapa. Kwa wale watakaojaliwa kuipata wataipata kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwamba hii itachanganywa na kitu gani. Unajua wewe huko nyumbani kwako kipo na utakipata tu. Na baada ya kuwa umeshapata ufanisi wake, sasa kafanya hivyo. Wallahi utakuja kuona hata kama kuna mambo yalikuwa yamefungika kwa namna gani, mambo yote yanafunguka. Hata kama kulikuwa kuna taarifa za kuwa unafuatwa fuatwa, yani kazini kwako, yani kila unachokifanya wewe kwako hawakioni kwamba ni cha thamani. Bana, wapo wengine makazini ni mfanyakazi mzuri mno, lakini hajawahipo kusifiwa na bosi, hajawahipo kupandishwa cheo, ingawa na miaka kadha wa kadha katika hiyo kazi yake. Kwa yote haya tunaenda kuiondosha kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Mimi nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.